The playlist.
Sawa. PAM D, umekuwepo kwenye game for a while, umekuwa unafanya vitu vingi sana, umekuwa unafanya kama host, kama MC kwenye events and stuff like that.
Yeah,
Baadaye ukaswitch ukarudi tena kwenye kitu ambacho ulikuwa unakipenda toka muda mrefu ambacho ni mziki, na kuweza kubalance hivyo vitu vyote na kutransform kwenye kuhost pamoja na mziki.
yeah, ni kweli.
Sawa bana, ilikuwaje kwako?
We mwenyewe unaelewa kwamba siku zote Pam, yani ile ilikuwa ni njia, unajua unapokuwa na ndoto ya kufanya kitu utatafuta kila kitu angalau basi ngoja nikisimama huku naweza nikakutana na watu ili kunipush kule ambako ninaweza kwenda. Lakini ndoto zangu siku zote nilikuwa natafuta njia ambayo itanifanya nifikie hapa nilipofika, kwa sababu sikuwa najuana na mtu, sikuwa najua chochote kile. Ndipo ambapo nikawa nahangaika katika mara utangazaji, ingawa nauweza pia utangazaji, kwa hiyo lakini nina stick katika kimoja ambacho ni music. Yeah, ndo maana nilipokuja kutoa nyimbo moja nimempata basi ikahiti mpaka leo.
Ukasogea hapo.
Yeah, kabisa.
Okay, sawa. Mara baada ile ngoma kutoka pale na kufanya vizuri, ukaamua focus zaidi kwenye mziki, na muda mwingi sana umekuwa ukifanya kazi na Mesen Selekta.
Ndio. Yeah.
Nafahamu kama ni binamu yako, kitu kama cha namna hiyo, mna relate.
Yeah.
Uliweza kubadilisha mziki wako kuswitch labda na producer mwingine yoyote, au umefocus na Mesen tu?
Yeah, nilifanya na Mesen nyimbo, kama kuna nyimbo nyingine ziko studio lakini nilizoziachia kwa Mesen Selekta ni nyimbo mbili. Baada ya hapo nikafanya na T-Touch, alafu nikafanya na Awesome.
Oh yeah.
Yeah, na Mesen nilifanya.
Okay, kwa hiyo umeweza kuswitch kwenda katika production zingine.
Yeah.
Okay, I like that. PAM D imetokana na nini?
Yeah. Imetokana na jina langu halisi ambalo naitwa Pamela Dafa. Kwa hiyo nikachukua Pam alafu nikachukua na D.
Ah, basi watu walikuwa wanajua na nani labda pale Royal Pam pale.
Yeah. Wow. Hapana, hapana.
Wakasema hii vipi tena imekuja hapa na nini?
Hamna, jina langu halisi.
Sawa. Umekuja na ngoma yako mpya umefanya na Christian Bella.
King of the best melodies.
You already know, King of the Best Melodies. Ilikuwaje kufanya na Christian Bella?
Hii naweza nikasema ilikuwa ni ndoto yangu ya siku nyingi, kwa sababu ikumbukwe tu kwamba Pam ilikuwa nifanya na Christian Bella Popo Lipopo. Lakini kama unavyojua Christian Bella ni mtu ambaye kila siku yuko busy, mara sijui kaenda Sweden, mara show. Kwa hiyo akawa imechukua muda mrefu. Watu wasifikirie tu kwamba labda imeanzia hapa, muda mrefu karibia miaka miwili mitatu nyuma ndio ilikuwa nifanye naye, lakini ule ubize juzi tu mwezi wa 7 tarehe za mwanzoni mwenyewe akawa amenikumbusha, maana sasa nilishamuongelesha sana nikawa nimetulia, kumbe mwenyewe ashakumbuka kwamba kuna kazi natakiwa nifanye na Pam. Akanicheki tu, Pam, nakumbuka ile issue inabidi tufanye. Kwa hiyo sikuamini. Kaambia kweli, basi nitengenezee beat nitumie. Nika beat faster producer akatengeneza, tukampa akaipenda, tukaingia studio tukafanya ngoma draw.
Producer nani?
Awesome kutoka kwa Nay wa Mitego Free Nation.
House. Aya, katika hiyo hapo ngoma ambavyo umefanya, sawa? Na ile Christian Bella alivyokugusa, kwa sababu hii plan ilikuwepo ya muda mrefu sana.
Yeah.
Na jinsi ambavyo Christian Bella anapita na mikato ambayo wewe ambavyo unapita, beat ikatengenezwa faster akatumiwa na nini, idea ya ngoma draw mlichangia wote pamoja au ni idea complete ulikuwa nayo wewe mwenyewe?
Ilikuwa ni usiku, Christian Bella akaniambia Pam, okay, biti nimeipenda, nataka tuzungumzie kitu gani? Tayari nilikuwa nishawaza kuhusiana na Ngoma Draw. Mimi nikamwambia moja kwa moja nataka nyimbo inaitwa Ngoma Draw. Ai, mawazo yake ni haya na haya, nikajaribu kumuelewa. Kwa hiyo naye akachangia upande wake na mimi upande wangu tukafanya.
Okay.
Yeah.
So far jinsi ambavyo ngoma imetoka, mapokeo umeonaje?
Mapokeo ni mazuri kabisa, yameenda vizuri kwa sababu achilia mbali nyimbo zangu zilizotoka, nimempata zilikuwa zinaenda zenyewe, lakini hapa moja kwa moja zimepokelewa vizuri na zinafanya vizuri, kwa sababu siku ngapi naisikia nje mtaani Ngoma Draw, Ngoma Draw.
Ngoma draw, ngoma draw.
Yeah.
Na kwa nini uliamua kuja na hiyo title ya Ngoma Draw?
Kwa sababu mara nyingi katika jamii tunayoishi watu huwa wanazungumzia mapenzi sana sana, kubembelezana. Mwisho wa siku utakuta tu ni baby nibembeleze, tuvumiliane. Yaani upande mwingine wa kwamba kuna mapenzi ambayo wanaume kwa wanawake wanakomoana humo ndani, unaamua tu kusema kama vipi, ngoja ngoma draw, kwa sababu mwisho wa siku kuna mtu anakuchiti, mwanamke naye anachiti. Alafu saa zingine mwanamke sasa unapenda sana, unapenda, unatendwa vitu vingi, unaona basi ili nitulie, ngoja niwe na kwangu naye awe na wake.
Eti Wewe na ROMA mna kitu gani kinaendelea?
Kabisa. ROMA huyu wa Zimbabwe.
ROMA huyu wa Zimbabwe. Kwanza napenda hivyo ulivyocheka. Tayari nishapata jibu.
Hamna kitu.
I can tell from the signs.
Hamna bwana.
Kwa hiyo nyinyi mnataka kuniambia Pam mara, mnataka kuniambia Pam mara hawa akina ROMA, watu wa hip hop wote.
Ongea kwenye mic hapo. Ngoma draw.
Asi kweli.
Ngoma draw.
ROMA ni mtu wangu wa karibu sana, mshikaji, rafiki, nini
Mshikaji, rafiki nini? Mtu wako wa karibu sana.
Ni rafiki yangu. Yeah.
Mna roll sana all the time. Mtu wako wa karibu sana yani. Wa karibu sana mpaka nani?
Yeah. Mm-hmm. Nani?
Kitu gani ambacho kinaendelea
Kwenye nini?
between you two, between we na ROMA au ngoma draw?
Hamna kitu chochote. Hamna, sio ngoma draw. Tunajua watu tunatokea Tanga bwana.
Eh.
Kwa hiyo ni rafiki yangu, alafu ni mtu ambaye kama unavyoona ROMA yuko na 1B moko biashara, kwa hiyo ndivyo ambavyo yuko na Pam. Tunapiga story sana, tunacheka. Kama unavyomjua ROMA ni mtu wa fun, na mimi niko hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Haya ba. Sawa, so ngoma hii hapa imeshatoka, introduce kwa washikaji, then waisikilize, then tusikilizie comments tuone itakuwaje, ya?
Okay. Yeah, they call me my queen PAM D, Pam Dafa baby. Hii hapa ni Ngoma Draw, PAM D featuring King of the Best Melodies Christian Bella. Ise ni bonge moja la ngoma. Hii inaenda kwa wale watu wote ambao nikija kwa wanawake na wanaume, naona inawagusa wote wote, kwa sababu kuna wanaoumizwa, kuna wanaotendana, wakishaisikiliza watapata jibu. Najua Trina Ngoe from Netherlands saa hizo unanisikiliza hii hapa.
You already know. Situation imekutokea hii PAM D, eh?
Katika maisha ya kila siku ya kawaida tu ni vitu ambavyo vipo katika maisha yetu, na siwezi nikakataa kwamba havijanitokea, viwili vitatu vitakuwepo, vina ukweli ndani yake. Mkuki achomwe nguruwe, binadamu nauma, yale mahaba nirarue, yalinitesa sana, umenibadili na roho, siku hizi nachukia mapenzi, tena kupenda mino. Yani mimi ni msichana ambaye nipo katika ulimwengu wa mapenzi ya dhati, lakini sasa ni ulimwengu huu ambao nipo ni ngumu sana kupata yani yule mwanaume ambaye naye yupo katika mapenzi ya dhati. Kwa hiyo mizinguo ipo mingi sana.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. Sawa. Ngoma ndio hapo tumeshatoka kuisikia PAM D. Kama kuna mchongo wote ambao ungependa kushare na wana, your Instagram situation, your Facebook situation, usiweke your WhatsApp situation though, maanake kuna watu wanafanya kazi za watu.
Okay. Okay.
Eh.
Nachoweza tu ni kusema ni kwamba naomba wazidi kuisupport Ngoma Draw, waisupport kazi yangu ya Ngoma Draw. Cha kufanya ingia katika Instagram, kuna katika bio yangu pale kuna kilink cha blue, wewe fungua tu moja kwa moja utapata kuiona Ngoma Draw. Lakini account yenyewe sasa sio una follow wakati account sijakwambia. Account ni PAM D Official. YouTube vile vile andika Ngoma Draw utapata kuona. Facebook Pamela Dafa.
Oh yeah.
Haya.
Barida. So PAM D, chupa tayari limeshatoka ya ngoma, eh?
Yeah. Bonge moja ya video sana.
Ya moto sana.
Wengi tu YouTube Ngoma Draw wataona mtoto bebe nilivyotulia pale.
Kama unavyotafuta sifa mambo yako hayo. Okay, boys and girls, ladies and gentlemen, huyo ni PAM D, Pam Dafa, Pamela Dafa kwenye show la Kibabe The Playlist.
The playlist.